Sasa kipindi nawashangaa ile nageuka, namkuta mama ananishika bega. Lakini nashangaa sana. Binamu, kuna shida gani mbona sikuelewi? Mbona sikuelewi?
He? Binamu, yaani mimi maji nimechota kisimani kote huko alafu unakuja kuyamwaga chini. Hivi binamu una matatizo. Umekutwa na nini wewe?
Wageni karibu.
Asante.
Karibuni, karibu. Karibu Naomi.
Asante mjumbe. Kuna binamu yangu hapa amekuja pale kututembelea, akaniomba nimlete kwa mjumbe, nikaamua nimlete.
Ndio. Sawa sawa. Karibu sana dada.
Asante mjumbe.
Karibu kwenye kijiji chetu hiki. Unaitwa nani?
Naitwa Boke Mnanga.
Oh, hii nishamkumbuka. Yule ise kitambo sana. Toka baba yako afariki sikuwahi kukuona katika kijiji hiki.
Muda
Kipindi hicho nilikuwa bado mimi sijawa mjumbe kabisa.
nilipataga ufadhili wakanipeleka shule.
Ndio.
Kwa hiyo nimesoma hapo, nimehitimu masomo yangu, nimerudi.
Ndio.
Kwa hiyo nikaona sio vyema.
Ndio.
Nikawa nimepata nafasi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimependekeza nije huku kijijini kwetu ili niweze kuja kuhamasisha, maana mimi nipo kwenye kitengo cha uhamasishaji.
Sawa sawa. Karibu sana. Kuhamasisha ama hamasisha.
Nahamasisha.
Kuhamasisha. Neno gumu hilo kidogo.
Hapana, ni rahisi mjumbe. Mbona rahisi kulitaja hilo? Kwa hiyo nimetumwa nije nikahamasishe kuhusu ndoa za utotoni, Ukatili wa kijinsia na kadhalika.
Ndio. Yaani serikali inapingana na ndoa za utotoni na watoto ambao hawataki kwenda shule.
Tuitishe mkutano wa kijiji ili uweze kuhamasisha ili tuweze kuongea nao.
Hiyo mimi hilo swala nitalivalia njuga, nitatekeleza kama serikali ilivyokuagiza kuja kwangu, ili niitishe mkutano, niwahamasishe hao wananchi ili wapeleke watoto shule wakasome, na tuwaelekeze kuhusiana na unyanyasaji wa kijinsia na huo ukatili na ndoa za utotoni kama ulivyosema. Nitakuwa bega kwa bega mimi na wewe. Valia njuga hilo swala, nitalifanyia kazi. Alafu kwa sababu mimi na kaka yako Elia tunafahamiana, huwa tunakutana kwenye mizunguko zunguko, nitawapeni taarifa ili tujue cha kufanya ni kipi, sawa? Si ndio hivyo Naomi?
Ndio mjumbe.
Naomi, kuna jambo nataka kuongea hivi.
Kuna huyu mama hivi namuonaga anatokea maeneo hapa kwako hivi mjumbe.
Huyu hapa chini.
Ehe, huyu.
Mrembo samani.
Nakusikiliza.
Mimi naitwa Kasongo, sijui wewe unaitwa nani.
Naitwa Diana. Usaidie.
Sasa Diana, mimi kuna kitu nataka nikwambie. Sijui kama utanikubalia au la. Mimi nimetokea kukupenda. Tamani niishi na wewe.
Makubwa. Wewe kituko uishi na mimi. Kijiji kizima mbona ukuishi na mimi? Eh?
Ya, moyo wangu umekuchagua Diana.
Ah, hapana. Hapana. Hapana kabisa. Wewe hebu basi usinitishe. Maana nikikuangalia kutoka juu mpaka chini, haufai kwanza kuishi na mimi. Kwanza hapo ulipo hata hela huna. Unaishije na mimi? Sidhani kama tutaendelea mahusiano mimi na wewe kakaangu.
Kuna nikataa kisa sina kicherema.
Una hela sasa?
Mimi hela ninayo.
Ziko wapi?
Sema kuna mzigo nimepeleka leo, afu hela sijapewa.
Mzigo.
Ya.
Sasa mzigo huo hauna hela au?
Yaani nimepeleka mzigo wa 500,000, afu hela haijatoka kwa hadi kesho.
Kweli?
Ya.
Kita?
500,000.
Kweli?
Kweli.
Hata nikikombo nani?
Sasa hivi kweli sina. Kesho. Si nimekwambia nimepeleka mzigo na hela sijachukua.
Eh? Okay, nitajifikiria kama nitakukubali, sawa?
Hapo.
Lakini umesema umepeleka mzigo
Yaani nimepeleka mzigo.
500,000.
Yeah.
Haya. Asante. Nitajifikiria lakini so usije ukasema mimi nimekubali, nitajifikiria. Umesikia? Nitajifikiria.
Hapo.
Lakini kama hiyo hela ipo. Lakini ukaa ukijua mimi ni mtu.
Ipo lakini la
Umesema mzigo umeuza shilingi ngapi?
500,000.
5 nyingi. Eh. Aya, sawa, nimekubali. Sawa.
Hapa.
Lakini najifikiria, sio kwamba nimekubali hapo. Najifikiria. Sawa. Kwa hiyo utakuja utanipa 500,000?
Ya, kesho hakika.
Kesho?
Ya.
Haya, nitakuja. Eh. Sawa. Kuna lingine la kuniambia?
I love you.
Mungu. Nakupenda pia.
Hapo nimefurahi kusikia hivyo.
Lakini sio mazoea sawa, eti nimekupenda pia. Mimi nataka hizo 500,000 kesho ukija unipe hizo 500,000. Sawa?
Hayo sijali.
Kubaliane kabisa. Afu cha kingine ujue kabisa mimi ni mke wa mtu, nina mtoto. Sio kwamba umeshakuwa na mimi sasa uanze kuzunguka kijiji kizima na mwenyewe unaelewa kile kijiji.
Yeah.
Kina wachawi, kina wambea, sitaki. Haya, poa.
Haya.
Kwa hilo nitakubali. Nikutakie tu jioni njema, sawa?
Haya mrembo.
Haya, I love you.
I love you too.
Yule binti wake yule. Na yeye kamaliza shule, afu ni kama alifaulu lakini simuoni kama anaenda shule.
Naomi, sogea kidogo nikusikilize. Sasa wewe, kama yule mwenye binti yake mwenye miaka 12, yule mbona ameshaposwa na anataka kuolewa? Baada ya kuitisha huo mkutano, Nitampa taarifa, atamletea, atawaleteeni, afu tutaangalia ni chenye kufanya ni nini. Sawa?
Sawa, haina shida mjumbe, ngoja si twende.
Haya. Haya, asante. Mani, mngeendelea kusubiri, nilikuwa namalizia malizia mahindi hapo, mengine nimekaanga humo ndani.
Haina shida mjumbe, tutarudi siku nyingine.
Haya.
Haya, asante.
Haya, asante.
Kasongo. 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 Nilikupa taarifa ya kikao hiki. Ulimpa taarifa mjumbe?
Ndio mkuu, nimemfikishia taarifa.
Mjumbe!
Naam mkuu.
Nimepata taarifa kwamba kuna mgeni ameingia kwenye himaya yangu, na wewe hizo taarifa hutaki nizifahamu. Unapiga kona kona wakati unajua fika mimi ndio nilikuweka kwenye sehemu hiyo kusudi niwe napata taarifa kutoka kwako. Ni kitu gani hiki unafanya?